Mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 2022 majira ya saa 3 za usiku huko katika barabara ya Ilogi kuelekea mkoa jirani wa Geita, kata ya Bugarama, halmashauri ya Msalala, mkoa wa Shinyanga, askari polisi wakiwa doria walitia mashaka gari namba T 913 DRX Toyota Land Cruiser rangi ya njano na walilisimamisha. Ndani ya gari hilo kulikuwa na watu sita ambao nimesema kuwa tunawashikilia ambao ndio watuhumiwa. Katika ukamataji huo pia ziliweza kupatikanika fedha taslim shilingi milioni 97 na laki 25 elfu ambazo walikutwa nazo hao watuhumiwa sita, lakini walikutwa pia na mizani mmoja wa kielektroniki wa kupimia dhahabu pamoja na mashine moja ya kupima ubora wa dhahabu. Ndugu wanahabari, uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba watuhumiwa walikuwa wakitorosha dhahabu hizo kwenda nchi za nje kwa lengo la kukwepa kodi na tozo za serikali, kitendo ambacho ni kosa kisheria. Taratibu za kipolisi zinafanyika kama wasimamizi wa sheria, zitakapokamilika basi tutawafikisha mbele ya vyombo vya sheria. Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tunawataka wananchi kwanza wajipatie kipato kwa njia zile zilizo rasmi kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni. Pia wale ambao wanajihusisha na biashara za madini, basi taratibu za madini zipo, wafate taratibu hizo na sheria, ili basi yasije yakakuta kama haya ambayo wanaonekana wanafanya kinyume na sheria, mpaka ambavyo mnaona wanashiriki kitendo ambacho mnaona kabisa wanatorosha dhahabu ambacho ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo tuwatake tu wafate taratibu, sheria na kanuni. Kama mnavyoona ndugu wanahabari, mbele yenu ndo zile pesa nilizozitaja milioni 97 na 5 elfu ambazo ndo hizo hapo, lakini nimesema kuwa kuna mashine moja ya kupimia mizani ya kupimia uzito, hii hapa, alafu hii ni ya kupima ubora wa dhahabu, na hizo dhahabu nilizosema zenye ule uzito nilioutaja ndizo hizi hapa ambazo mnaziona mbele yenu, hizi hapa.